Swadata kabisa mtazamaji wa Flow Habari, mimi ni Flow ni Vitu sina hiki ni kidokezo. Kidokezo siku ya leo kinakuletea kupatikana kwa Maria Shishei. Maria Shishei siku za hivi karibuni iliarifiwa kuwa alitekwa katika mtandao wa X. Maria alitekwa nchini Kenya katika mji wa Nairobi. Kwanza usisahau kusubscribe, kucomment, kulike video zetu, panapobidi unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka katika peji yetu. Maria Shishei, mwanaharakati huyu kutoka nchini Kenya, iliripotiwa siku za hivi karibuni alitekwa, ambapo alitekwa katika eneo la Chaka mjini Nairobi katika nchi ya Kenya. Mwanaharakati huyu wa haki za binadamu alitekwa na watu watatu kwa majira ya saa 9 alasiri. Watu hao walikuwa na silaha wakiwa na gari jeusi aina ya Noah, walimteka Maria na kumpeleka kusikojulikana. Lakini shirika la haki za binadamu yani International Amnesty limeripoti kupatikana kwa Maria Sarungi Chihchei nchini Kenya, ambaye yeye mwenyewe pia katika mtandao wake wa X ameweka video akidai kuwa amepatikana na akidai kuwa siku chache zijazo atasema nini kilimkuta huko alikotekwa, nini kilijiri huko, nini kilitokea na nini kilifanya yeye kutekwa. Atafunguka siku chache zijazo. Lakini jambo jema zaidi kwake ni kuwashukuru watu wote kwa ujumla, wakiwamo wa Kenya pamoja na watu wa usalama kwa ajili ya kuhakikisha kupatikana kwake, na kupatikana kwake kukiwa kumeambatana na uhai wake kwa ujumla. Maria Shishei ni mwanaharakati wa haki za binadamu, alitekwa majira ya alasiri na watu wasiojulikana. Je, nini kilifanya sasa Maria Shishei aweze kutekwa nchini Kenya? Je, matukio ya utekaji nchini Kenya yamekwisha? Manake iliripotiwa rais wa Kenya yaani William Ruto aliahidi siku chache zilizopita mwezi Januari mwanzoni, aliahidi kuwa atafuta matukio yote ya utekaji nchini humo. Imearifiwa kuwa mtu akivunja sheria anatekwa na watu wasiojulikana. Sasa William Ruto aliibuka na kusema mtu atahukumiwa kwa sheria, matukio ya utekaji atayafuta kuanzia sasa. Sasa nini kipo nyuma ya utekaji? Hilo ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza nchini Kenya mpaka sasa. Kumbuka hiki ni kidokezo na mimi ni Flowin Vitus. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu panapobidi. Unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa mpya kutoka katika peji yetu. Nikutakie mwaka mwema wenye mafanikio kwako. 2025.